I am embarrassed as a leader from this region on the replacement of Mwai Kibaki as member of parliament. Because Mwai Kibaki quality of leadership yake, it was the highest in the country for 40 years. And it is a great mistake to replace Mwai Kibaki with a standard 2 dropout. Ni makosa kubwa sana. Na mimi naomba watu ya Othaya turekebishe hiyo makosa. Na mimi nimekubali makosa yangu. Huyu mtu ya Gikomba, mtu ya hardware, mimi ndio nilikuja kumpigia kampeni. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Mimi sikufikiria ya kwamba nilifanya makosa kubwa sana kusaidia kubadilisha Mwai Kibaki na mtu ya standard 2. Ni makosa kubwa sana. Kwa hivyo ombi langu ni turudishe jina ya Othaya pahali Mwai Kibaki aliwacha. Mimi naomba munitafutie mjumbe ambaye amesoma. Nataka watu ya Othaya munitafutie mjumbe atatetea kilimo. Nataka kuomba mtafute mjumbe anaelewa uchumi. Mtafute mjumbe anajua Kiingereza ya kuongea bunge. Mtafute mjumbe anaweza enda debate kwa Citizen aongee na Kizungu. Mimi nataka munitafutie mjumbe naweza tuma Ulaya akaongee na wazungu kutafuta soko ya kahawa. Mimi naona haya kwa sababu pale tuko saa hii, asante. Pale tuko saa hii, ile mjumbe yako akiambiwa na Ruto, "Enda pitisha finance bill," "Yes sir. Yes sir." Si ndio? Akiambiwa hii finance bill itasaidia Kenya, akipatiwa asome, anapindua karatasi, anasoma upside down. Kwa hivyo watu ya Othaya na watu ya Nyeri tumepata hasara kubwa sana. Kwani ni mtu tulikosa amesoma Othaya kweli? Naomba msamaha. Mimi naomba msamaha. Na mimi naomba rais wetu Mzee Mwai Kibaki pahali yako anisamehe. President Mwai Kibaki, wherever you are, please forgive me for replacing you with a standard 2 dropout and embarrassing the people of Othaya. You demonstrated great leadership as a graduate of the London School of Economics. Please forgive us for replacing you with a standard 2 dropout. Tulikukosea sana mzee, utusamehe.